Katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan katika wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma, zaidi ya bilioni 5 zimetumika kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji katika vijiji mbalimbali wilayani Kibondo. Hayo yameelezwa na Injinia Almasi ambaye ni meneja wa wilaya upande wa Ruwasa Kibondo, ambapo amesema kuwa jumla ya miradi hiyo ni 14, ambapo miradi 9 imekamilika huku miradi 5 ikiwa katika hali ya umaliziaji.
Naitwa Engineer Mohamed Umba Almasi, ni meneja wa wilaya upande wa Ruwasa hapa Kibondo. Katika hii kipindi chake cha miaka mitatu kutuletea jumla ya shilingi bilioni 5 na milioni 600 kwa ajili ya kutekeleza jumla ya miradi 14 katika vijiji mbalimbali hapa wilayani Kibondo. Miradi hiyo yote iko inafanyika, kwa hiyo jumla ya miradi 9 imeshakamilika na kwa sasa tunaendelea na miradi mitano. Miradi yote hii 14 ilikuwa inatarajia kutoa huduma kwa watu takribani 105,000, lakini kwa sasa tumeshakamilisha miradi 9 ambayo miradi hii inahudumia watu jumla ya 57,883 katika vijiji tofauti tofauti katika wilaya ya Kibondo.
Injinia huyo ameongeza kuwa Ruwasa inaendelea kutafuta vyanzo vya maji ili kumtua mama ndoo kichwani.
Kwa ajili ya huduma ya maji tuko tunaendelea kuchimba visima kama vyanzo vya vijiji husika. Nilisema kwamba tuna jumla ya vijiji 12 na tunachimba kisima kimoja kwa kila kijiji ambavyo vitatumika kama vyanzo vya maji katika vijiji hivyo. Visima hivi vitagharimu takriban shilingi milioni 300 kama na 20 hivi kwa vijiji vyote 12, kwa maana ya visima 12.
Kwa upande wake, Aidan Katomera ambaye ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji katika mji wa Kibondo anaeleza namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyozidi kuboresha miundombinu ya maji katika mji wa Kibondo.
Kwanza kabisa napenda nitoe shukrani zangu kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mabadiliko au maboresho ambayo yameendelea kufanyika katika mamlaka yetu. Nikirejea miaka mitatu nyuma, hata bajeti ambayo tulikuwa tunapokea ilikuwa haizidi milioni 46,500,000. Lakini tangu aingie Mheshimiwa Rais madarakani, bajeti sasa imeongezeka. Kwa mwaka wa fedha husika huwa bajeti yetu ina renji bilioni 1 mpaka bilioni 1.5. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kwenye bajeti tu kwanza kuna nguvu ya ziada kwa ajili ya maboresho hapa ya Kibondo mjini. Lakini pamoja na hivyo, katika miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tayari tumeshapokea mpaka sasa bilioni 2.9 ambazo zimesaidia kutekeleza miradi mbalimbali hapa Kibondo mjini. Katika miradi ambayo imetekelezwa kwa fedha ambazo tumepokea, imesaidia kwanza kuinua hali ya upatikanaji wa huduma hapa Kibondo mjini kutoka 37.12 mpaka 67.74 asilimia hizo. Kwa hiyo hapo tu kwa miradi ambayo imetekelezwa tayari umeona kuna hali ya upatikanaji huduma imeongezeka. Hapo mwanzo watu walikuwa wanapata maji angalau mara moja mpaka mara mbili kwa mwezi. Lakini saa hizi pamoja kwamba na mgao upo, lakini umepungua kwa kiasi kikubwa. Ni wastani wa siku 2 mpaka 3 kwa wiki lazima mwananchi apate maji. Lakini nikiendelea kuzungumzia mafanikio ya Mheshimiwa Rais katika miaka mitatu hapa Kibondo mjini, nikizungumzia urefu wa mtandao wa bomba. Mwanzoni kabisa miaka mitatu nyuma tulikuwa tuna kilomita 40.7. Lakini saa hizi ninavyozungumzia mtandao wa bomba unafikia kilomita 70 na tunaendelea kulaza bomba kwa miradi ambayo inaendelea.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.